Mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria katika hafla ya Paula pamoja na Marioo ni pamoja na Pascal Tokodi kutoka nchini Kenya. Kama unakumbuka ni mwigizaji mzuri ambaye anafanya wonders sana katika uigizaji na wengi tulimshuhudia katika filamu nyingi ikiwemo Selina, lakini pia hivi sasa tunamshuhudia katika tamthilia ya Jua Kali. Sasa ameonekana kufurahia kuwapo hapa kusherekea katika shughuli ya Paula kwa sababu yeye ni timu Jua Kali na moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwa kishindo sana ni watu kutoka katika tamthilia ya Jua Kali, kwa sababu mama yake Paula Kajala ana urafiki mkubwa sana na Lamata Leah. Sasa Pascal Tokodi ama Pascal Tokodi ameshare clip ambayo inamuonyesha akicheza na Lamata ngoma ya Diamond Platnumz. Halafu akamtagi, hiyo ni ngoma ya Mapozi ambayo mle ndani kuna Mr Blue pamoja na Jay Melody. Sasa akamtagi Lamata Leah, akaweka kopa, afu akaweka namna ya kuhagi, alafu akaweka na flagi ya Tanzania. Sasa akamalizia gender reveal, akaandika Marioo TZ na the little Paula. Akamtagi pamoja na Paula Kajala. Sasa comment zikawa ni nyingi sana katika ukurasa wake wa Instagram. Lamata akaja ka comment akaweka kopa la lavu. Namuona mtu mwingine ameandika heri wewe umeona Paula na macho, nafikiri huyu ni Mkenya. Lakini Joyce Maina ameweka pale fire. Mtu mwingine ameandika wow Kenya representing. Mtu mwingine ameandika wow looking cute together. Lakini pia Lamata na yeye ameichukua clip ambayo anacheza na Pascal, akaishare kupitia ukurasa wake wa Instagram wakiwa wanacheza kwa uzuri kabisa. Lakini pia kupitia Insta story ya Kajala unakuja kuona kwamba Pascal pia amewekwa katika Insta story ya Kajala, picha ambayo amepiga yeye pamoja na Kajala. Lakini Insta story ya Pascal ameshare clip ikimuonyesha kwamba anaingia kwenye tukio akiwa amevalia suti, lakini pia ameshare picha akiwa na official Mulki ama tunasema mchumba wa Luka maarufu kama Femi, lakini pia ameshare picha na yeye yuko na Kajala wakiwa wameshikana fulani hivi. So Pascal ameonekana kuwa ni mtu mwenye furaha sana pale ambapo anakuwa na Watanzania, jambo ambalo lina show positivity kwa sababu Tanzania pamoja na Kenya ni nchi kama mapacha, ni kama baba na mama, ni kama mapacha wa kila siku. So mimi ni Latifa Leonard Kita ambaye nimekusogezea news kama hii, uhusiano baina ya Watanzania pamoja na Wakenya, sio kwenye siasa tu bali hata mambo ya entertainment. Wakenya wamejihusisha pia, wanajihusisha pia pamoja na Watanzania, lakini pia Watanzania wanajihusisha pia katika masuala mazima ya kuhakikisha kwamba wanashirikiana. So bado ni usiku wa Paula, kwa updates nyingi tutakusogezea. Baki hapa hapa VOT Media, tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sibana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.